Mmoja ashuhudie, atashuhudia mbele ya mwenyekiti wangu na niwaite katibu na mwenyekiti wa wilaya. Yeye alikuwa ni nguli wa siasa wa kanda ya Ziwa na alikuwa anaenda na chopa 2015 na amesumbua sana katika siasa za hapa. Bwana mmoja anaitwa Tabasamu. Wiki iliyopita tulimchukua bwana mmoja anaitwa Lioba, yeye ni mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa kanda ya Ziwa. Sasa leo naomba Tabasamu usogee hapa, na wale Mheshimiwa Rais kavaa gwanda, si tutamvisha kofia ya CCM. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba na wale wanaomsapoti watasogea tu hapo, watanyoosha tu hizo kadi kwa niaba. Sisi huyu ndio atakuwa kwa niaba yenu. Wale wote wanaomuunga mkono huyo, wachache waliokuja na kadi zao watasimama tu hapo mbele, lakini aliyepo kwa niaba yake atazungumza. Bwana Tabasamu, karibu, hapa ndio nyumbani na baba kaja. Aliyepo mbele ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga maneno, karibu.
Haki ya Mungu. Wananchi wa Sengerema, wananchi wa Sengerema, kwanza mpungeni mkono kwanza. Nawashukuruni sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pombe Magufuli. Kwanza na kuomba radhi sana. Mimi ni mdogo wako, ni kweli kabisa nimeruka na chopa hapa nikikupiga vita. Nimezungumzia sana kwamba tunadanganya, tunaibiwa na kila kitu. Kwanza naomba unisamehe sana. Mheshimiwa Rais, tumezungumza sana sisi kupitia CHADEMA, mimi nikiwa kada katika kanda ya Ziwa, japo kuna watu walibeza, lakini kazi kubwa sana tumeifanya kuhakikisha CCM haingii madarakani kwa kupotoshwa. Naombeni radhi sana wana CCM, mmenisamehe. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mimi peke yangu niliyejitoa fahamu kuacha kukuunga mkono. Wako wengine walikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi walijitoa ufahamu na wao wakagombea rais, walikuwa hawawezi hii kazi unaifanya. Mheshimiwa Rais, hivi tunavyozungumza leo wanaona aibu kusema nimekosea, samahani sana. Mimi Tabasamu nasema nilikosea, naomba unisamehe, samahani sana wananchi wa Sengerema. Wananchi wa Sengerema, msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kazi anayoifanya, yoyote ambaye haungi mkono ana ajenda ya siri. Mheshimiwa, kuhusu madini, hili la madini mimi nimelizungukia, nimeruka chopa, tunaibiwa, tunaibiwa, tunaibiwa. Na leo Mheshimiwa Rais unachukua hatua. Mimi siku najitokeza tu na kuona kwenye runinga kuna watu wanamshabikia Ronaldo, wanamshabikia Messi, hawamuoni yuko Spain anafunga magoli, wanashangilia, wako tayari kufa. Leo Magufuli anafanya kazi nzuri hapa Tanzania, watu hawako tayari kumshangilia. Mimi nakufa na wewe Magufuli. Huu mto unaopita, huu mto unaopita wa mamba wengi, mamba wengi wa kiuchumi, mamba wengi katika huu mto unaopita, Mheshimiwa Rais, una maji ya moto. Sasa ujue kuna watu sisi tutakupa taulo, tutakufuta haya maji na tutavuka na wewe katika huu mto. Miongoni mwao Tabasamu, niko nyuma yako. Mheshimiwa Rais, tuna mgodi huu Nyanzaga. Nimeupigia kelele mimi majuzi hapa tarehe 12. Leo nasikia sasa hivi kwamba Nyanzaga tayari wamesha apply kuchukua leseni ili wapate leseni ya kuchimba nani madini katika Tanzania, katika wilaya Sengerema. Najua haya madini yanayochimbwa kwa mkataba hii unaoiandaa, miongoni mwa mikataba itakuwa mizuri ni huu mgodi wa Nyanzaga. Mimi nakupa hongera sana. Baada ya siku tatu tu jamaa wametoka na ndege moja kwa moja Canada, wanakuja hapa kusema kwamba tuko tayari kukaa mezani na Mheshimiwa Magufuli, tuone tutalipa kiasi gani. Mheshimiwa Magufuli, hongera sana kwa hilo. Mimi niko pamoja na wewe. Kuna watu wa aina nne, nimepewa dakika 3. Watu wa nne wanasumbua sana jamii ya Watanzania katika nchi hii. Watu wa kwanza ni wanasiasa.
Wanasiasa walioko katika vyama hivi, vyama vya upinzani, na wengine wanafiki wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, hawalali, kila siku wanafikiria kukupinga kwa namna yoyote kwa kazi unazozichukua. Hili ni grupu la kwanza. Grupu la pili, Mheshimiwa Rais, ukae unalichunga, ni grupu ambalo liko la watu wengi wanasiasa na wafanyabiashara ambao wanaotaka faida kubwa, hawataki kupata kidogo wakalipa kodi. Hili ni tatizo kubwa sana katika nchi hii. Hili ni grupu la pili, kaa unalielewa kwamba na lenyewe lipo. Grupu la tatu, Mheshimiwa Rais, ambalo lipo hapa sasa hivi katika watu ambao hawataki kusikia, ni wale wapiga dili wanakaa kwenye kahawa tokea asubuhi,
Wanavaa tai, wanapiga brashi viatu.
hao wanakaa vijiweni tokea asubuhi, wanavaa tai, wanapiga brashi viatu, hawataki kufanya kazi. Kwa utawala huu na hii spidi 160 watafanya kazi tu, sina shaka mimi, Mheshimiwa Rais. Kundi la nne ni la watumishi wa serikali, watumishi wa serikali na viongozi wakubwa katika nchi hii ambao wanadhani wewe bado ni waziri wa ujenzi. Hawa na wenyewe watakuwa wamepotea. Na piga kazi Magufuli, mimi niko nyuma yako, na mimi kama Mtanzania niliyoko Sengerema. Mheshimiwa Rais, hili eneo umepita kuanzia Kamanga, umeliona hili eneo kuanzia Kamanga. Sengerema tunazungukwa na ziwa kwa 68%. Mimi nilizunguka juu ya chopa nikaangalia, sisi Sengerema sio kuletewa mahindi ya njaa, ni aibu kubwa sana. Kama tumeweza kupata maji na haya maji yanasifiwa na watu, sisi ndio tulikuwa tuna shida na maji ambao tuko Sengerema kila siku. Kuna watu wanasifia haya maji, lakini maji haya, Mheshimiwa Magufuli, watu wa Sengerema wanakusubiri kule njiani. Wamekaa na shida ya maji kwa muda mrefu, na kuna pesa zilizoibwa hapa za maji hapa mlimani. Mheshimiwa Rais, leo mimi nitakupa kabrasha la wizi uliofanyika hapa Sengerema. Hawa watu najua kwamba lazima utachukua hatua kali ya kuadabisha. Kuna wizi mkubwa ulitokea hapa Sengerema, bilioni 2.4 zilitoa CCM, mimi niliumia sana. Sasa leo mimi narudi CCM, mkabaji tayari ameshapatikana, beki namba 5 Magufuli anapanda anarudi, anakaba mpaka penalty. Magufuli oye! Magufuli oye! Haki ya Mungu, Magufuli nakupenda sana kutoka rohoni. Asanteni sana wananchi. Inaenda kumpa yeye. Mheshimiwa Magufuli, naomba nikupe kadi ya CHADEMA kabisa. Leo hii inaondoka mchana kweupe. Jamani, kadi yangu hii hapa. Watu wanasema kwamba Tabasamu hakuwa mwanachama wa CHADEMA, kadi hii hapa na imelipiwa mpaka 2020. Na wanaosema kwamba Tabasamu hana lolote, tapiga kazi Mheshimiwa Magufuli, nyuma yako wenyewe watasikia tu. Kwanza mpaka sasa hivi hawalali, leo hawatalala, leo tu wanavyoniona mbashara leo live hawatalala. CCM oye! CCM oye! Wamekwisha.
Na kadi yako.
Naam. Naam.
Na kadi amepata. Alisha CCM oye! Sengerema oye!
Asante. Nashukuru sana.
Tunashukuru kadi umeshakabidhiwa Mheshimiwa Rais, na mwenyekiti utampa mkono. Kwa wengine nyie mtanyoosha tu kadi zenu, tutafanya utaratibu na kadi tutawakabidhi kwenye matawi yenu. Tunawashukuruni sana, pingeni tu mkono kwa niaba ya wengine wenzenu. Asanteni sana na nyosheni kadi zenu mlizonazo hapo juu.
Jamani, tumpigie makofi mengi Tabasamu hapa, anapeana mkono Mheshimiwa Rais.